Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tukianzia na Presenter Search. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tulifanya Presenter Search ikiwa hata TV yetu haijawasha, ila mapokezi Zanzibar yalikuwa makubwa sana, kana kwamba mpaka wengine hatukuweza tena kusaini. Tulisema tusimamishe kwanza mpaka chombo kiingie katika platform zote, na tulikuwa tunasubiria kiingie Star Times kwa sababu kinafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo muda si mrefu itaanza, na niwakumbushe kwamba hatujaanza kurusha vipindi bado. Kipindi kilichokuwepo ni Refresh, ambacho sasa hivi ukitaka habari zozote za wasanii za entertainment lazima utazame Refresh. Na katika mwezi wa Ramadhani tuliweka kipindi cha Nyumba ya Imani kwa sababu tunawathamini ndugu zetu Waislamu na hata ambao sio Waislamu, lakini kwa sababu ni mwezi mtukufu lazima kungekuwa kuna program maalum. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu imeenda vizuri, na tumshukuru sana Sheikh Mzee. Swali lingine nije upande wa kuhusiana na show ya Davido. Nafikiri tarehe 11 kama sikosei, Davido alinitext kwenye Instagram. Akaniambia, bro, tarehe 16 utakuwa Tanzania. Nikamwambia ya, nitakuwa Tanzania. Akasema da, ningependa sana mwanangu uje tuperform katika show yangu ile nyumbani. Kwanza nikachelewa kumjibu, nikafuata uongozi wangu. Nikamwambia Davido ameomba katika show yake niende nikaniliwe. Ni sawa? Wakasema ni sawa. Kufikia hapo na hatukulei, hatukukuzi katika mazingira ya matatizo na watu, tunakuza katika mazingira ya kuwa na roho safi na watu. Kama ameomba kwa msapoti, kamfanyia surprise, sawa. Nikamwambia sawa, lakini nikamwambia Davido ningependa usitangaze popote. Na hata kabla hapo pia Davido mwenyewe hakutegemea kama nakuja, nilikuwa naenda. Kwa sababu wakati tunakutana meneja yangu pia alisema, mimi najua Diamond kwa nini, kwa sababu kwa kinitext pia kidogo nachelewa ku reply, kujibu, kwa sababu lazima niulize uongozi. Nikamwambia uongozi wangu, mimi najua kwa nini Diamond anachelewa kujibu message zangu, kwa sababu nasikia maswala kuwepo katika mambo ya vyombo vya habari. Lakini management yangu ikasema hamna, sisi watu wa hivyo. Davido mwenyewe nimemconfirmia muda wa saa 8 usiku. Na sio kuconfirm, Bostale aliniambia, nisiwe mnafiki. Ukiacha Bostale pia Rayvanny nakumbuka yuko Tanga alinipigia simu akasema, nenda mwanangu. Kama bro nenda. Nikasema, akasema nenda. Davido mwenyewe mpaka anatuambia njoo mwanangu, alikuwa anajua mimi siendi. Saa 8 nafikiri Bostale kweli alimconvince kweli Bostale. Basi tena nimeenda nimeingia kwenye gari Bostale anajificha nyuma. Yeye mwenyewe hakutegemea. Nimefika pale Davido kafurahi kweli, alijua mimi siendi. Kwa hivyo basi nikaperform, namshukuru Mwenyezi Mungu ikaenda vizuri. Na shukuru watu wote pia walioenda kumsupport Davido kwenye show yake. Na sio Tanzania tumeagizwa upendo na wajibu wangu kutoa upendo. Nashukuru nilipofika pale watu walipokea kwa ukubwa sana. Kesho yake habari ikawa ni ile tu. Nashukuru wote. Nikapiga Kwangwaru kidogo nikaitizi, nikaona nitakuja kuharibu show ya watu, ikabidi niondoke. Kweli kabisa, tunajua katika shughuli za watu lazima uziheshimu. Nikasema asante, nikaondoka. Nikamwambia tukutane Wasafi Festival. Kwa hiyo situation ilikuwa hivyo. So nashukuru, situation ilikuwa hivyo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.